Baada ya hilo nikirudi itakuwa tunaangalia sehemu ya mahojiano hapa studioni ambapo nitakuwa namkaribisha mwenzangu Gabriel Gathuka Kagombe ambaye ni mbunge wa Gatundu Kusini, ashafika hapa studioni, ambao niweze kumkaribisha hapa studioni baada ya muda usio kwa mrefu. Karibu sana katika studio zetu. Na pia vile vile niko na ndugu yangu wakili Njugu Mathenge, asante sana kwa muda wako, karibu sana tuzungumze. Na Njuguna Kawanjiku pia vile vile, mbunge wa Kiambaa naye ako njiani anakuja. Kwa hiyo nataka tuzungumze kuhusiana na swala zima la serikali, mwelekeo wa serikali, mchango wa upinzani kama unawajibika, na kuna tetesi nyingi ambazo zinaendelea. Kwanza kabisa nitaanza kwako Gigi Kagombe, tuanze na swali moja, ni kwamba kimaoni yako wewe kwa kile ambacho kinaendelea, sio kile ambacho unakijua, kile ambacho kinaendelea, mko peke yenu ama mko na wenzenu?
Wamaanisha sisi nani?
Kwa upande ambao mnawakilisha wa kisiasa, mko peke yenu ama mko na wenzenu?
Mambo yanavyoenda saizi ni kwamba unajua siasa ya Kenya imekuwa cyclic, kama kuna mviringo ambao tumekuwa tukiona na kuna pattern ambayo tumeiona tangu kutoka kwa rais wa zamani Rais Moi.
Naam.
Ukiangalia pale mwaka wa 2002, mwaka 2003 mambo yalivyofanyika, ule muungano, mambo ya mwaka 2005, mambo ya wakati ODM ilipotengenezwa na LDP kwa serikali ilikuwa ikiwakilishwa na Mheshimiwa Ngilu. Ukiangalia kuna formation ambazo kila katikati ya miaka 5 zinafanyika, zajirudia.
Zinajirudia.
Ukiangalia mambo yaliyofanyika 2003 na 2005 yalijirudia 2014, 2015. Yalijirudia 2018 wakati kulikuwa na handshake. Nikiangalia ni kama hayo mambo yanajirudia mwaka wa 2025. Kwa hivyo tuna historia ambayo tumekuwa tukiona jinsi mambo watu wamekuwa wakija pamoja. Na ninavyoangalia, ukiangalia kampeni ya Mheshimiwa Raila pale AUC, ingekuwa ilifanyika mwaka wa 2022, hangepata umoja na support na support ambayo alipata kutoka kwa wanasiasa wa pande zote, kwa sababu tulikuwa tumetawanyika kabisa. Lakini tukifika mwaka wa 24 basi ukaona kwamba watu wameanza ule uhasama ule kuwepo wa kisiasa watu wameusahau kidogo, na unapata hata bunge watu wamekubaliana na wanaongea kwa lugha moja. Ukiangalia hata mambo ambayo tumekuwa tukiyafanya bunge, kuna wakati umeona bunge vita vimetokea. Kumbuka jinsi ilivyokuwa katika uchaguzi wa Spika Wetangula, vile ilivyokuwa katika uchaguzi wa kiongozi wa wengi wakati wa mwaka wa 22, na uangalie mambo yalivyofanyika baada ya koti kuamua. Wale watu wa ODM walitoa kelele, lakini tu hata ukiangalia hata uliona semi zao, hata yule kiongozi wa wachache bungeni, kiongozi Junet Mohamed, alipokalia kiti upande ule, uliona alikuwa mcheshi. Sio mambo ambayo yalikuwa na emotions ama na ghadhabu. Ungeangalia hata akisema kwamba hiki kiti ni kizuri, uliona tu anasema kitabasamu na mambo kama hayo. Yalikuwa mambo yana ucheshi, mambo ya mzaha.
Mambo ya mzaha anamaanisha.
Hakuwa yamaanisha. Na ndipo hata ukiangalia wakati Millicent Odhiambo aliongea pale bungeni akiambia Speaker jiuzulu, ungeona tu kwamba kunayo mambo ambayo haina ghadhabu kama ilivyokuwa pale mbeleni. Na ni kawaida tumeona sasa. Mimi kama mchanganuzi wa siasa nimeona kwamba hayo mambo yanajirudia, huwa yanajirudia. Kwa hivyo ukiuliza kama tuko pamoja ama tuko peke yetu, nitakwambia tuko pamoja na watu wote.
Mko pamoja na watu wote. Maana najua mahali tulipo pana njia panda. Na nitakuja baadaye nije nizungumze na Kagombe, na nimefurahi anasema kwamba katika siasa wakati mwingine vitu vinajirudia. Wahusika wanaweza kuwa tofauti, lakini ile hadithi ni kama inakaa vile vile ilivyo. Mahali ulipo hapo kama wakili na mambo yanaendelea hapa nchini Kenya, ikija katika masuala ya upinzani na masuala ya serikali, serikali nitakuja swali nilomuuliza iko peke yake ama iko na wenzake? Na kwa nini nataka kutumia swali hilo hilo maanake
Kwa kweli ni kwamba serikali iko na wenzake wapinzani. Ukitaka unaweza waita wapinzani ama sio wapinzani, maanake kuna watu wako nje ya serikali ambao wanajiita wapinzani, lakini tunajua kwa roho zetu wale wapinzani haswa wako ndani ya serikali.
Lakini ungeniruhusu niweze kusema kwamba haya mambo ambayo mheshimiwa anasema yanajirudia kila baada ya miaka 5 ama kila katikati ya miaka 5 ni kweli. Lakini swali ni je, kwa nini haya mambo yanafanyika? Ni kitu inaitwa kujihifadhi. Kujihifadhi wao wenyewe.
Lakini labda pengine
Kwa kimombo ni self preservation. Wanafanya hilo.
lakini wakili, nafika mahali utasema kwamba tumekomaa kisiasa, hatutaki kupigana kila mara. Kuna wakati mwingine kama nitakosoa kama mtu amefanya baya, lakini kama ni zuri, si dhambi kumuunga mkono.
Wajua, tukitumia historia ambayo tumepatiwa hapa na Mheshimiwa Kagombe, historia ya hivi karibuni sana ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta 2018 alipofanya pale Harambee House salamu na Mheshimiwa Raila Odinga upande ambao kwa wakati huo ulikuwa unaitwa Tangatanga, walisema vipi? Ni kujihifadhi, mwataka kuja pamoja mchukue viti 2022, sio kwamba mnaunganisha nchi. Hivi sasa pia na historia huwa haiendi sana nje ya mkondo wake, ni kujihifadhi na ni kwa niaba ya 2027. Twaweza ficha nyuso zetu, lakini twajua ni kujihifadhi na ni kwa niaba ya 2027. Wote hivi kwamba wapange safari yao, manake labda kuna mahali wanausikia moto, sasa wacha tuungane tujihifadhi.
Rashid, niruhusu ni mjibu wakili kidogo.
Naam.
Unajua kuna tabia nchini hapa ya kuwa watu tuna unafiki, tunajificha, tunataka kusema kwamba mambo mengine. Sisi ni wanasiasa, na mwanasiasa yote atakuja akwambie hana mpango wa hapo mbeleni, anakudanganya. Kwa hiyo mambo ya kujihifadhi tusiongeni kama ni jambo mbaya. Kila wakati sio siri, kila wakati unafanya, kila wakati unapanga.
Si siri.
Hii ni siasa. Hauwezi kukaa tu uchaguliwe uketi. Hapana, kila wakati unapanga, na sio hapa tu, hata mahali pengine, hata Amerika tumeona jinsi ambazo alliances zimekuwa zikienda kuhusu Biden. Inafika wakati wanasema hapana, tukifront Biden ataanguka, tulete Kamala Harris. Si ni chama kinajaribu kujihifadhi. Wanasema hapana, sasa huyu candidate ni mkongwe, hatakubalika, mnabadilisha. Hayo ni mambo ya kawaida. Ukiangalia mwaka wa 22 wakati Kibaki na Raila walikuwa ni vigogo wa siasa na sasa walikuwa na ukakamavu na walikuwa na umaarufu. Raila aliangalia akaona nisipo support Kibaki hatutakuwa kwa serikali, ni kujihifadhi. Na kwa sababu unapojihifadhi kama mwanasiasa haujihifadhi wewe mwenyewe, kwa sababu wewe unasimamia watu wengine ambao wako nyuma yako. Kwa hivyo wakati Raila anasema kwamba sisi tunataka kuingia katika serikali ya muungano ya NAK 2002, ni kwa sababu watu wanaomuunga mkono hawataki kuwa nje ya serikali.
Naam. Na ikija hapa kwa watu wanaomuunga mkono, ukifafanua na pengine kwa dakika moja kabla tuchukue mapumziko alafu tuzungumze, ni watu wanaunga mkono ni wananchi ambao wanatarajia, ndio swali ambalo anauliza wakili, ni wananchi ambao wanataka huduma na faida kutoka kwa nyinyi kujihifadhi, ama watu mnaoangalia bado ni ile ile darasa la wanasiasa ambao ni maslahi ya kibinafsi?
Unajua, ukitaka kujua the true public participation, uliza mwanasiasa.
Naam.
Mwanasiasa anakuambia. Kwa hivyo ujue sisi unapochaguliwa unafanya mambo matatu: mambo ya kutengeneza sheria, jambo la pili ni mambo ya oversight ama kuangalia executive na serikali inavyofanya kazi, na jambo la tatu ni uwakilishi. Ni unasikia maeneo yetu yanaitwa maeneo ya uwakilishi bungeni. Kwa hivyo sisi tunapowakilisha watu, unaenda huko unasikiza wale watu wako, unasikiza wanataka nini, wanavyotaka. Wakikwambia hivi sasa tume, na ni mambo ya kawaida, wakikwambia tumechoka na jambo hili, bas kazi yako ni kuja bungeni na kusema wamechoshwa na jambo hili. Mnapojadiliana unawaambia kuna wakati utakuwa na mambo ambayo unayajua ambayo pengine hayajaeleweka na wananchi. Ukiwaelezea na pia waseme sawa, tumelielewa hilo, lakini sisi mwelekeo wetu tunaona ni huu, unawakilisha hivyo. Wakisema sisi hatutaki kuwa nje ya serikali, bas kazi yako ni kusikiza na kufanya wanalokuambia.
Semeke. Naam, ndivyo anavyosema. Anasema kuna public participation ambao mwanasiasa anaifahamu, manake ndiye anatangamana nao wananchi mara kwa mara. Kwa hiyo lazima wasikilize, manake yeye ndiye anawakilisha hao. Baadaye nitakuuliza swali la public participation kwako wewe na pia kwa Mheshimiwa Njuguna Kawanjiku. Maana kuna public participation mnakotoka ambayo imewapa onyo, ole wenu kama mtasafiri na gari hii mtakiona cha mtema kuni. Sijui kama hiyo public utaitikia huko ama utaitikia. Nitakuuliza mkiwa nyote wawili ndio mniambie kama kweli nyinyi mwasikiza ground ama msikizi ground. Yote ni baada ya muda usio mrefu.